Baada ya Justin Bieber kuweza kupotea kwa miaka zaidi ya 3 bila kurelease wimbo yoyote, na watu wakahofia pengine hali yake sio nzuri kulingana na venye walikuwa wanamuona na dress mitandaoni na maisha yake venye ilikuwa. So Justin Bieber ameweza kukuja na album ya pili chini ya mwezi mmoja. Okay? So last month Justin Bieber aliweza kutoa album ambaye ilikuwa na nyimbo 21, okay? Ambazo kiukweli nyingi hizo nyimbo zimeweza kufanya vizuri sana. So sasa hivi tena Justin Bieber ameweza kuja na album nyingine ambayo ameweza kurelease sasa hivi ambayo iko na nyimbo 23. Okay? So Justin Bieber amekuja hapa, amekuja na wimbo ya kwanza ambayo inaitwa Eye Candy, wimbo nyingine inaitwa I Think You Are Special, ingine inaitwa I Don't Wanna, ingine inaitwa Safe Space, ingine inaitwa Open Up Your Heart, ingine inaitwa I Do, ingine inaitwa I Need It, ingine inaitwa Story of God, ingine inaitwa Move Faster, ingine inaitwa Line, ingine inaitwa Watch I, ingine inaitwa Putin. In short, huyu kijana ameenda akakuja akiwa moto kali, because watu walitarajia pengine huyu kijana hatawahi release wimbo tena, pengine maisha yake yamesambaratika. Wengi wakajijazia kwamba pengine ni Freemason ama Illuminati ndio wamemfanya venye ako hivyo, because some people walijijazia ni nini ilimfanyikia Justin Bieber, of which wengi wa kufuatilia story ambayo aliweza kupeana ilikuwa ni drugs ndio zilimfanya. So alikuwa kwa the process ya kuquit drugs na akarudi kwa hospitali kujaribu kujitengeneza arudi form, arudi sawa. So Justin Bieber sasa hivi ameachilia wimbo ambazo zinaendelea kufanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii just minutes ago, na hizo wimbo zinaendelea kutembea sana. And one month ago, as I told you, aliweza kuachilia another songs, another album, not even a song, ambayo ilikuwa na more than 21 songs pale, ambayo ni audios tu aliachilia, lakini most of the audios zimefanya vizuri hata bila video. Zingine ziko 10 million, zingine ziko 17 million, zingine 2 million and above na kadhalika. So Justin Bieber amerudi kwenye game ya muziki na kutokea sasa hivi we believe kwamba anaenda kuzidi kufanya makubwa kwenye industry ya muziki hapa duniani. Okay? Because tunamjua Justin Bieber is one of the artists wenye wako na subscribers wengi, ako na more than 76.1 million subscribers pale YouTube, na alikuwa one of the top artists for a very long time. So what do you think about Justin Bieber na venye ameweza kurudi? Unaweza katuachia kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa, toka Hema Moja TZ. Bless.